Waumini wa dini ya Kiislamu katika jiji la Dar es Salaam wameungana na Waislamu wengine kote ulimwenguni katika maadhimisho ya Maulid ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maadhimisho yaliyofanyika katika viwanja vya Mnazi Mmoja.
Wakizungumza katika maadhimisho hayo, baadhi ya mashehe na wahadhiri wa Kiislamu wamekumbusha Waislamu nchini kuzingatia mafunzo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakiwemo ya tabia njema, uadilifu na upendo, ambapo kila Muislamu anatakiwa kuyazingatia.
Kitabun anzalnahu ilaika litukhrija nnasa minadh-dhulumati ila nur. Umepewa kitabu cha Qur'ani, kila anayeitwa mwanadamu kamtoe katika mambo ya hovyo, mlete katika nuru moja ya utu na ungwana na kuheshimu mipango ya Mungu. Na kazi hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakikatan ameifanya.
Innaka la'ala khuluqin adhim. Hata mitume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mazuri walokuwa nayo na tabia njema walokuwa nazo, walikuwa ni mfano tu wa tabia njema zikilinganishwa na tabia njema za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasahbihi wasallama. Innama mathalu sifatika linnasi kama mathala an-nujuma al-ma'u.
Baadhi ya wageni waalikwa katika hafla hiyo wakizungumza katika hafla hiyo wamewataka Waislamu nchini kuendelea kudumisha umoja, mshikamano na amani, hasa katika kipindi hiki cha kampeni za uchaguzi kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29.
Tumwombe Mwenyezi Mungu atuongezee amani katika taifa letu. Nimwone Mwenyezi Mungu atupe upendo kwenye taifa letu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie tusigombane wala tusibaguane kwa dini, kwa rangi, kwa kabila. Tanzania imebarikiwa kuwa na amani kwa takriban miaka 70. Mungu aendelee kutupa amani hiyo.
Swala la upendo, umoja na mshikamano. Hivyo kwa niaba ya serikali, kupitia kwako shehe wetu wa mkoa na viongozi wetu wa dini, tunawashukuruni sana kwa kuendelea kuomba na kuliombea taifa letu, kumwombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunawashukuruni sana, hamjawahi kuchoka kumwombea rais wetu.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman. Mkurugenzi wa